Juni ya 19 mwaka 2021. Karibu kijiweni kwangu na nikikuletea usoma vichwa vya habari vilivyogonga magazeti mbalimbali Jumamosi hii tulivu. Magazeti hayo yaliyofika kijiweni ni magazeti kama vile Mwananchi, Habari Leo, bila kusahau gazeti la michezo na burudani Spoti Starehe. Lakini pia yako magazeti mbalimbali. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni Sabaya aonja joto, lakini kuna simulizi ya shehe wa mshwa aliyetoa talaka kwa mkewe akiwa gerezani. DPP kuachia mabilioni ya fidia. Kuna habari picha hapa zikimuonyesha aliyekuwa mkuu wa wilaya wa kutumia silaha polisi ya wadhibiti wananchi. Lakini katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wake wa nyuma, habari za burudani na michezo, asema Metacha atetewa aomba msamaha. Lakini pia kuna siku tatu ngumu kwa wagombea nafasi TFF. Simba JKT Tanzania ni vita vya Daudi na Goliati. Hii ni mechi ya ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania ambao wanakutana bingwa mtetezi Simba na JKT Tanzania, ambayo ni mechi wanasema itakuwa ni mechi ya kati ya vita vya Daudi na Goliati, ambaye ni mkubwa zaidi na mdogo zaidi, lakini uwanjani matokeo yatasema. Katika gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake wa nyuma sasa, noma sana CR7 achana rekodi za watu Euro. Na hapo kuna tips mbalimbali za kubeti katika michezo mbalimbali inayoendelea. Katika gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele, striker mpya Simba ni huyu, siri ya guu la Feitoto, ukurasa wa tatu habari hii inapatikana. Lakini pia kuna habari nyingine inayotoka pia kwenye klabu Yanga, sema scout wa Yanga noma, Nabi atamba aagiza bonge la beki wa kati. Huyu Nabi ni kocha mkuu wa timu ya soka ya Yanga ambayo inashiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini Metacha bye bye Yanga, huyu ni golikipa Metacha Mnata ambaye bye bye Yanga baada ya tukio la juzi lililojitokeza uwanjani kuonyesha alama ya kidole cha matusi kwa mashabiki wa Yanga. Amefungiwa, lakini hapa Mwanaspoti wanasema ni bye bye Yanga, anaondoka moja kwa moja. Katika gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa mbele nasema habari kubwa iliyopewa kipaumbele leo tarehe 19 Jumamosi ni Tanzania ya mlilia Kaunda, Rais atangaza siku 7 za maombolezo, kampuni ya Singapore kuwekeza uzalishaji mchele na mafuta Tanzania. Habari inapatikana ukurasa wa tatu wa gazeti la Habari Leo. Lakini upelelezi wa kesi ya Sabaya wenzake wakamilika. Habari hii pia ipo ukurasa wa tatu wa gazeti la Habari Leo. Samia apongezwa uwajibishaji viongozi. Habari hii iko ukurasa wa tano wa gazeti la Habari Leo. Jipatie nakala yako uweze kujisomea zaidi habari hizo. Lakini katika gazeti la Nipashe, serikali yatoa msimamo kuhusu chanjo ya corona. Vile vile kuna habari picha hapa inaonyesha mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe akiaga mwili aliyekuwa kada wa chama cha Chadema Profesa Mwesiga Baregu ambaye amefariki dunia hapo wiki hii walikuwa wakiaga mwili wake, akisema usiyajua kuhusu Profesa Baregu. Habari ipo katika gazeti la Nipashe. Lakini kishindo wananchi Sabaya kotini katika gazeti pia la Nipashe. Jipatie nakala yako uweze kujisomea kwa undani zaidi habari nyingine zilizopo ndani na bila kusahau habari hizi zilizopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele. Katika gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa inasema urasimu EPZA wa mkera Majaliwa. Lakini Rais Samia aguswa na kifo cha Dr. Kaunda, akutana na mfanyabiashara wa Singapore. Mneki akitaka ACT Wazalendo kuteua vijana makini si vilaza. Kibalozi Mulamula afungua mkutano wa mashauriano kwa mabalozi EAC. CCM yatoa salamu za rambirambi cha Dr. Kaunda. Cha hicho ni Chama cha Mapinduzi, chama kongwe na cha ukombozi nchini Tanzania, kati ya ambacho kiliungana kati yake na chama cha ASP, kitokea chama cha tano na ASP wakaunda CCM. Ni chama kikongwe nacho cha siasa na Afrika. Gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele anasema RC Sendiga afichua siri ya uteuzi wake. Aligombea urais katika uchaguzi mkuu kupitia ADC mwaka 2020. Kotini kwa wizi wa dizeli ya shilingi bilioni 246. Akiwa waziri mkuu aang'oa vigogo EPZA. Habari hii pia tuliiona katika gazeti lililopita. Lakini katika gazeti Daily News yasema Samia eulogizes Kaunda declares 7 days of mourning.
Hii ni baada ya kifo cha Kenneth Kaunda, rais wa kwanza wa Zambia ambaye amefariki dunia, lakini Rais Samia Suluhu ametangaza siku 7 za maombolezo. Katika gazeti la The Citizen, na Story of Kaunda's Tanzania Legacy 1924 to 2021. Hii ni baada ya kifo cha Kenneth Kaunda kama habari tuliyoipata katika gazeti lililopita. So, equipping students with real world skills. Motion failed to block DRC bid for EAC. Hizo ni habari zilizopo katika gazeti la The Citizen Jumamosi ya leo tarehe 19 mwezi Juni mwaka 2021. NMB issues 21.7 billion in dividend. Hii ni gao ambalo limetolewa na benki ya NMB. But DPP to roll out compensation from cash in player bargain account. Hizo ndio habari zilizopewa kipaumbele katika gazeti la The Citizen. Lakini tukiangalia katika kurasa za nyuma za magazeti haya tunaona Daily News inasema Yanga victory ends in turmoil. Hii baada ni ile mechi ya kati ya Yanga na JKT Ruvu. Simba seek to regain 6 point lead. Inter-Schools Event Committee lauds President Samia. PM considers UEFA call but health is priority. But TBF set to pick women teams for zone 5 meet. Hizo ni habari za michezo na burudani zilizopewa nafasi katika gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa nyuma. Lakini katika gazeti la Jamvi la Habari katika habari za michezo anasema Metacha asimamishwa kisa kuonyesha ishara matusi mashabiki wa Yanga. Huyu ni golikipa wa timu ya Yanga Metacha Mnata. Lakini Uholanzi yatisha hatua ya 16 bora Euro. Timu ya taifa ya Uholanzi imetisha katika 16 bora katika michuano ya Euro inayoendelea katika nchi tofauti tofauti barani Ulaya. Bwalya kutimka Al Ahly hatua Simba. Hizo itakuwa ni tetesi za usajili, lakini kocha Simba afunguka hatma ya Meddie Kagere ukiendelea mchaka mchaka wa masuala ya usajili katika ligi kuu ya Tanzania bara ambayo inaelekea mwishoni mwezi wa saba. Makubwa ndo ya Dida na Kombe la Moto. Huyu ni mtangazaji wa Wasafi ambaye ameolewa na meya wa jiji la Dar es Salaam Bwana Omar Kombe la Moto. Katika gazeti la Uhuru habari za michezo na burudani, hasa kifo cha Kaunda cha waibua Khadija Kopa na Asha Baraka, Zuchu afanya kweli. Na huku tunaona kutoka picha hapa habari yake sasa, Uwoya atoa somo, Wema Sepetu ageuza kibao. Hawa ni walimbwende pamoja na wasanii wa maigizo Wema Sepetu na Irene Uwoya. Katika habari nyingine za michezo, gazeti la Nipashe habari kubwa sasa, kipa Metacha asimamishwa. Hii ni habari imepewa kipaumbele na magazeti mengi katika mambo ya burudani na michezo. Uongozi wa Yanga wakerwa kitendo cha kuwatusi mashabiki wa mwenyewe aomba radhi, aliomba radhi kupitia ukurasa wake wa Instagram hapo jana kuomba radhi mashabiki pamoja na viongozi wa klabu ya Yanga. Simba kusaka pointi za ubingwa. Yanga versus Mtibwa fainali under 20 leo. Katika gazeti la Habari Leo, habari za michezo na burudani, habari kubwa Sagome zaidi ushindi Simba ni katika ile mechi ya Simba wanaoenda kukusanya pointi za kujihakikishia ubingwa wa kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Metacha afungiwa omba radhi, habari kama nilikwambia imepewa kipaumbele magazeti mengi. Mbeya City High Coastal Hoi ugenini. Ni Mbeya City wameweza kuendelea kuididimiza kule kwenye timu ambazo zinashuka daraja, timu ya Coastal Union kutoka jijini Tanga baada ya kuifunga hapo jana. Nafikiri hizo ndio habari zilizopewa kipaumbele zaidi katika magazeti ya Tanzania katika habari za kitaifa na habari za burudani na michezo. Nakushukuru sana kwa kusikiliza na kusoma na mimi magazeti haya. Nikutakie Jumamosi njema iliyokuwa imetulia na yenye baraka tele. Asante sana. Mimi ni Marco Kilo.